Mimi niwanyoshee wao wao.
Mashabiki wa wanyonyi.
Wakunyoshee wewe.
Nimesema hivi Yanga na Simba kila siku nawaambia ndio tatizo la Watanzania. Nimesema hivi Yanga na Simba ili wapate upper hand kwenye mpira wa Afrika wawe na pesa yao, sio mfadhili.
Lazima una uchumi wao. Turejee hapa sasa.
Changishana matajiri watatu wa Yanga.
Haiwezi kufika bilioni 1.
Milioni 600 hawachangishani, watu wanazo.
Kaduguda, take it from me. Aziz Ki hajaja Tanzania kwa bilioni 1.
Sijakwambia bilioni, ile tatizo ndio hilo.
Sisi mpira wetu wa Tanzania hata wakichangishana wanaweza wakachangishana wasifike bilioni 1.
Walichangishana matajiri watatu, ndio hiyo 600. Shida nasema hivi.
Anyway, sawa.
Mimi sijasema ni bilioni.
Ndio.
Nilichosema, ninachojua mimi, hizo kumnunua Aziz Ki walichangishana matajiri watatu wa Yanga. Sasa kama ndio hizo 600, waulize Yanga wenyewe.
Hizo ni za ndani hizo. Hizo za ndani hizo.
Matajiri hao nao kina nani na nani?
Ngoja nikwambie kitu. Unajua wakati Kaduguda anazungumza hili jambo la kuja Aziz Ki, alikuwa kwenye cabinet ujue ya Simba Sports.
Yes, yes.
Na wao katika watu ambao mashabiki wa Simba wanapaswa kuwanyoshea vidole ni pamoja na mzee Kaduguda.
Ndio. Okay.
Kwamba
Mlimkosaje Aziz Ki?
mimi niwanyoshee wao wao.
Mashabiki wa wanyonyi.
Wakunyoshee wewe.
Nimesema hivi Yanga na Simba kila siku nawaambia ndio tatizo la Watanzania. Nimesema hivi Yanga na Simba ili wapate upper hand kwenye mpira wa Afrika wawe na pesa yao, sio mfadhili.
Lazima una uchumi wao. Turejee hapa sasa.
Hilo hamlitaki.
Hebu maliza maliza sasa tu.
Kwenye point yangu. Msinitoe kwenye reli.
Haya, malizia ulichokuwa unataka kusema.
Sawa. Point yangu iko hapa kwamba kama Yanga kikosi kinafumuliwa kwa sasa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Tutegemee kwamba Young Africa watafute namba 10 mwingine zaidi ya Aziz Ki au sawa na Aziz Ki kwenye usajili wao, au mwalimu ategemee kutumia hawa waliopo kina Maxi, wakina Pacome, wakina nani Nzengeli, wakina nani hawa, wacheze katika ile eneo ili wapate ile rhythm ya kumpata namba 10 kwa Young Africa.
Ndio.
Kitu ambacho kwa vyovyote hivyo utakuwa umepunguza ile energy na ufanisi wa Stefan Aziz Ki. Hoja yangu mimi nakuja sehemu moja kwamba ili umpate mtu kama Aziz Ki lazima upate uweke pesa nyingi kama alivyofanya Wydad.
Ndio.
Yaani ilikuwa ni nyepesi sana kwa Yanga kumchukua kumuuza Aziz Ki kwa sababu dau limewekwa kubwa.
Ndio.
Ngoja, Wydad wametoa shilingi.
Hata wewe usingeacha hiyo.
It's almost 2 billion.
Wydad wametoa. Sasa 2 bilioni ni kitu gani kwa ukubwa wa Yanga na Simba?
Ndio maana nasemaje? Sio kitu, lakini sisi hatujafikia hiyo level ya kumnunua mchezaji huyo kwa bei hiyo.
Nimesema hivi, nisikilize bwana.
Mpira, mimi nakuelewa Kaduguda, unataka kuzungumzia kuhusiana na uchumi wa hivi vilabu. Hivi vilabu havina uchumi huo kwa sababu
Na kwa nini wasitengeneze huo uchumi? Wenzetu kule wanatengenezaje?
ngoja nikwambie Kaduguda.
Tutoke hapa tulipo twende.
Ndio maana mimi nikija hapo kwenye masuala ya kutengeneza uchumi, hata wewe hautapona kwa sababu wewe no, huwezi kupona kwa sababu ulikuwa kwenye kuongoza mpira wa klabu ya Simba.
Na mimi nitapona tu. Wala sio issue.
Kwa nini hamkuwa sehemu ya kutengeneza mikakati ya kutengeneza uchumi?
Wanakukubalia.
Basi kama huwezi kukubali ndio aishi hivi hivi.
Basi hapana.
Kwa wapasi kulalamikiwa kwa sababu gani? Ngoja nikwambie.
Huwezi kuacha.
Mimi huwezi kuniambia Simba Sports.
Na wanaopaswa kukubali ni kina nani wakati huo ni kiongozi?
Nasema na hiyo ni tatizo kubwa la Watanzania.
Ndio.
Mimi kuwa kiongozi it's not an issue.
Sasa si wamekuamini ukae pale juu uwaongoze?
Hapana, naongoza katika kipindi gani na watu wa aina gani?
Ngoja nikwambie Makoa, Kaduguda anazunguka sana.
Ndio.
Sio nazunguka.
Mimi nakupa picha moja.
Ndio.
Mpira wa Simba na Yanga unathamini watu wenye pesa.
Okay.
Yaani nathamini hao wenye uchumi. Anayekuja mwenye pesa anawekeza ndo anathaminiwa. Si ndio? Lakini asilimia kubwa sio watu ambao kwa mujibu wa Kaduguda huwa wametokea kwenye mpira.
Okay.
Kwa hiyo ni ngumu kupenya kwenye nafasi za mpira. Ndio maana jana nilikuwa nakwambia hivi kwamba sisi Afrika Mashariki tumechelewa sana kuchukua kikombe cha Afrika, si kwa sababu hatuna uwezo wa kuwa na timu nzuri, si kwa sababu hatuna uwezo wa kuwa na viongozi wazuri, lakini hatuna watu kwenye system ya mpira wa Afrika. Yaani hatuna watu ambao wanaweza kuwa kama Fawaz ambaye ni vice president wa mpira wa Afrika, si ndio?
Ndio.
Ambaye ni mmiliki wa Berkane, si ndio?
Ndio.
Hatuna watu kama wale. Viongozi ulionao kwenye vilabu vya Simba na Yanga, wao ni watu wa biashara.
Hivi Fawadhi mwenyewe alikuwepo?
Viongozi
Si ndio wao wanasimamia wadhamini, sijui wawekezaji.
mpira wa Tanzania mnaukosea sana. Ndio maana nasema mimi sasa mpira mwekezaji ni kiongozi.
Wawekezaji sijui.
Unajua kitu kimoja ambacho tunashindwa Watanzania, tuna maneno mengi kuliko ukweli na uhalisia.
Ukweli ni upi Kaduguda? Ukweli ni upi?
Si hautaki kwamba, ngoja nikwambie. Mimi Kwa kuwa niliwahi kuwa kiongozi wa Simba. Ngoja basi.
Tutoke huko huko tutakuwa hatutoki. Huo ni mjadala mkubwa Kaduguda.
Ngoja.
Kwa sababu mimi nasema nikija huko
Sawa, ngoja tusikilize na
Muda tunapaswa kutumia.
ngoja tusikilize.
hautapona kwa sababu no.
Mimi kupona nitapona kwa sababu gani?
Huwezi kupona kwa maana moja.
Wewe utanilazimisha tu.
Kwa maana moja. Tukisema tukiwa kwenye hii hoja ya viongozi walioongoza Yanga na Simba wametukosea kwa maana moja.
Sio kweli.
Ngoja nikupe fact Kaduguda.
Sio kweli.
Sisi tutawalaumu.
System ndio ina matatizo.
System ni nani?
System inajengwa na nchi, sio mtu.
Kwa mpira
Hakuna system ya mtu.
wetu sisi una system.
Kwani wewe Peter wewe unataka kusemaje?
System, nikisema system,
Hebu
Hoja yangu
mfumo
maliza.
mimi,
haujengwi na mtu mmoja.
Aya, jenga hoja yako basi.
nisikilize.
Kaduguda mpe Peter, jenga hoja yako.
Hoja yangu mimi iko sehemu moja.
Nasema hivi, mfumo, hakuna mfumo wowote duniani unajengwa na mtu mmoja kama Kaduguda peke yake.
Ndio. Ndio. Sawa.
Nisikilize nikwambie Makoa.
Haya, ndio, twende tutakusikia.
Sitaki kuamini kwamba sijui system, sijui nani, sijui ni nani hawawezi kuwa hawataki ubingwa wa Afrika.
Sasa basi ndio uweze kufuata. Wakina nani?
Si ndio? Ngoja nikwambie, Yanga 35, Simba 36. Kuanzia 35 mpaka 2025 kuna viongozi wenye viti sijui nani wengi wamepita hapo. Lakini akili zao asilimia kubwa, si ndio, zilifocus kwenye dabi za Kariakoo. Hawakufikiria kwenda kufanya vizuri kimataifa. Ndio maana Simba Sports inaonekana timu giant sana Afrika kwa sababu wana historia.
Ndio.
74 walifika nusu finali CAF Champions League. Si ndio?
Sasa unarudi kule kule 74 hao walitoka wapi au viongozi walioifikisha Simba?
Ngoja basi kwanza. Ndio maana kuja hivi 74 mpaka 36 ni miaka mingapi?
Mpaka
Yaani kutoka 74 kwenda 36 au kutoka 36 kuja 74 ni miaka mingapi?
kutoka
Michuano ya kimataifa ilikuwa haipo.
ilikuwa haipo. Kafu yenyewe imeanza 57. Unakwendaje 36?
57 mpaka 74 ni miaka mingapi?
Sasa usiseme 36.
Ndio nakwambia hivi, yaani hakuna hamna sehemu wewe kama kiongozi ambaye kupata nafasi ya kuongoza hivi vilabu utachomoka, kwa sababu mimi nitakuhoji kwa maana moja kwamba wakati upo ndani ya klabu, si ndio?
Lazima nichomoke kwa sababu
Of course pengine ni no, haiwezekani.
unaongoza peke yako.
Lazima kuna watu.
Sasa kumbe ndio maana nakwambia there is a system. Kuna mfumo. Nchi Mama Samia haongozi peke yake. Leave alone a club. Wacha klabu Simba Yanga. Nchi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais haongozi peke yake.
Manake ukiwa kwenye uongozi wa klabu ya Simba kuna watu wanakupinga.
Wengi.
Mkimaliza mtaniambia eh?
Na ndio maana nakwambia kuhani na mwalimu muonaji Musa Richard Mwacha wanampinga kwa sababu ya ukweli, kwa sababu adui wa mtu ni wa ndani.
Ndio.
Adui wa mtu ni wa ndani. Adui wa Simba wako ndani ya Simba. Adui wa Yanga wako ndani ya Yanga. Adui wa Tanzania wako ndani ya Tanzania.